Jamii ya kifugaji hususan kabila la Wamasai limeshauriwa kubadili mtizamo wa kujikita zaidi katika shughuli za kimaendeleo na kuchangia fedha katika baadhi ya miradi ya maendeleo inayoanzishwa na serikali ikiwemo afya na elimu. Imeonekana kuwa ambayo ni changamoto katika sehemu kubwa ya maeneo inayoishi jamii hiyo. Jamila Omar kutoka kule Arusha anayo taarifa kamili.
Wamasai ni miongoni mwa jamii hapa nchini ambazo zinatambulika kwa kuwa wafugaji wazuri wenye idadi kubwa ya mifugo, lakini bado elimu inahitajika katika jamii hiyo ili kubadili mtizamo wa kifikra, ambapo imebainika kuwa jamii hiyo ikitumia vizuri hazina ya mifugo walionayo kwa kuuza sehemu ya mifugo yao itaweza kumudu gharama za maisha na kutatua matatizo mbalimbali katika jamii na familia. Akiwa katika kijiji cha Mbash, kata ya Selela, wilayani Monduli, wakati wa sherehe za rika ndani ya kabila la Kimasai, mbunge wa jimbo la Monduli Julius Kalanga anatumia wasaa huo kuwashauri viongozi na vijana waliohudhuria tukio hilo kuwa serikali pekee haiwezi kutekeleza kila kitu peke yake, hivyo wanapaswa kujitoa kwa kushiriki kuchangia fedha ili kukamilisha baadhi ya miradi ya maendeleo katika maeneo yao.
Nataka miaka 20 tukija tena hapa tukute eneo hili la malisho ya mifugo limebaki kama lilivyokuwa mwanzo. Hatuna ardhi, hatuna urithi nyingine zaidi ya ardhi. Narudia, hatuna urithi mwingine tulio nao zaidi ya ardhi. Tulinde ardhi yetu kama mboni ya jicho. Tusitoe kwa namna yoyote, kwa ulaghai wowote.
Mena Cuthbert ni diwani wa kata ya Selela akiwa ameongozana na mbunge Kalanga, naye hakusita kuikumbusha jamii hiyo juu ya swala la maendeleo.
Pamoja na haya sasa tufikishe nguvu zetu kwenye shughuli za maendeleo, kwamba leo nyinyi wenyewe mnajua rika moja, najua gharama zinazotumika hapa, lakini sasa tunataka sasa, kwa sababu mnakuwa wazee, tuje nguvu hizi tuzipeleke kwenye kazi za maendeleo.
Aidha, akiwa katika kata hiyo, mbunge Kalanga ametembelea mama mmoja mjasiriamali katika kijiji hicho, Hilda Athumani, aliyeuguliwa na nyumba yake yote ikiwemo duka lake, ambapo kwa sasa anamshukuru mbunge huyo na wadau wengine kwa msaada wao wa bati na saruji iliyotumika kujenga upya nyumba yake.
Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuniwezesha bati ya kuwezekea nyumba kwa hili janga lilopata, na naendelea kumshukuru na naendelea kumwomba msaada, naendelea kumsaidia kuna kuniwezesha tena bado, sababu kuna madeni nimekopa nafikiri.
Jamila Omar, Channel 10, Monduli, Arusha.